Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alafu nikarudishwa mahabusu, wakaanza kufukuza madiwani na viongozi wa chama wasije kuniona mahabusu. Kila aina ya watu waliokuja pale walirushwa kichula, waliokuja kuniona pale Songwe. Yaani ukitaja jina Mdude, askari wamekaa pale getini, unachuchumaa. Wanakupigisha kichula, unarudi ulikotoka. Hawakuruhusu nionane na ndugu yoyote. Amekuja wakili wa dharura, na wakili na yeye akawa anazuiliwa asionane na mimi, kwa sababu lengo walikuwa wameshanichakaza, kwa hakutaka mtu yoyote anione niko kwenye hali gani. Baadaye wakili akamwambia RPC, mimi nitakushtaki kwa jaji kwamba wewe unazuia mimi kufanya kazi yangu. Ndo wakaruhusu mimi kukutana na wakili. Na wakili alivyonikuta hali niliyokuwa nayo, siwezi kutembea na buruzwa chini, yani askari ananishika shati anaburuza ananipeleka, yani bora hata wao wastaarabu wanibebe. Hakuna watu wananichukua nchi hii kama jeshi la polisi. Ili nawaambieni ukweli. Wakili alisema hatua ya kwanza, huyu mtu nataka apelekwe hospitalini mara moja. Lakini badala ya kunipeleka hospitalini, usiku kwa usiku walinisafirisha kikatili. Nilifungwa pingu kwenye bomba kutoka pale Songwe mpaka kambi ya Field Force ya Mbeya mjini. Nikakalishwa pale usiku, baadaye nikasafirishwa kikatili na FFU kutoka Mbeya pale kambi ya Field Force mpaka Oysterbay Dar es Salaam. Nikawa nachukuliwa pale Oysterbay, napelekwa sijui wapi huku, navuliwa nguo na hojiwa. Nilikuwa nahojiwa masuala ya ukuta, nahojiwa masuala yangu ambayo mimi naposti kwenye mitandao. Baadaye aliyeniokoa na ile issue ni Lissu, ambapo Lissu aliitisha press kama mnakumbuka, na akasema polisi wananishikilia kinyume na sheria, na akasema anamshtaki IGP na DCI. Kesho yake ndo akanirudisha Mbozi na kwenda kunishtaki kwa makosa ya uchochezi, ambapo ile kesi nilishinda, mahakama haikukuta na hatia. Sasa nini nilikifanya? Baada ya kushinda kesi, nikaandika barua ya malalamiko kwenda Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo ipo kwa mujibu wa katiba, ambayo kazi yake ni kuhakikisha kunakuwa na utawala bora, lakini pia kunakuwa hakuna uvunjifu wa haki za binadamu. Na hizi barua ninazo hapa. Niliandika kwa ujumla mateso yote niliyofanyiwa na kuvuliwa nguo na kila kitu kuteswa, lakini nikawa na maombi yangu. Barua hizi hapa. Hizi hapa. Na kwenye ile barua nikaiambia tume, kwa sababu nyie kimamlaka mnaweza kumhoji mtu yoyote na kumchukulia hatua mtu yoyote ndani ya jamhuri kasoro rais. Naombeni mumhoji RPC wa Songwe ambaye alisema ningekamatwa usiku watu wasione angenipoteza nisije kuonekana duniani. Imuhoji, huenda huyu RPC anapoteza watu, hususani kipindi hicho alikuwa amepotea Beni saa 8 peke yake. Kwa hiyo nikaiomba tume, na nyie nitawapa nakala za hizi barua kwamba imwite imhoji. Kuna maombi mengine 7. Tume ikanijibu ile barua. Hii barua niandika tarehe 20 Aprili 2017. Tarehe 3 Mei 2017 tume wakanijibu na wakanipa barua ambayo ni confidential, ambayo mimi nilipewa kama nakala Wamemwandikia IGP na kumpa siku 30 apeleke majina ya askari na jina la RPC yule ambaye aliniambia ningekamatwa usiku ningepotezwa. Baadaye tume, hakuna kitu kilichokuwa kinaendelea kule tume. Nikaja kukamatwa tena kiholela tarehe 1 mwezi wa 11 2017. Nikawekwa kituoni kwa siku 3. Baadaye nikasafirishwa tena mpaka Central ya Posta huku Dar es Salaam. Mashtaka yalikuwa ni yale ya uchochezi. Niliwekwa mahabusu kwa siku 21 na nipelekwa mahakamani kwa oda ya mahakama kuu. Hiyo kesi nikashinda. Nikaandika barua nyingine kwenda tume kuwakumbusha kwamba hawa watu bado wananisumbua, lakini tume hawakunijibu. Baadaye nikapata akili nyingine ya kuwashtaki. Kwa hiyo in short, mimi mtu wa kwanza ambaye naweza kumsuspect kuhusika na tukio hili ni RPC wa Songwe ambaye sasa hivi amehamishiwa Rukwa, anaitwa Nyange yule, kwa sababu nimeshamlalamikia na ni mshtakiwa kwenye kesi yangu. Mimi namsuspect kwamba yeye ni mtuhumiwa namba 1 ya tukio lililotokea tarehe 4 mwezi, ilikuwa mwezi huu, mwezi gani? Kwa sababu bado kumbukumbu zangu dishi sio nzuri. Mwezi wa 5 2019. Yule namsuspect kama namba 1. Lakini pia nimemsikiliza naibu waziri Masauni baada ya hili swala kupelekwa bungeni. Kitu cha kwanza alisema nimepotea, kitu ambacho sio kweli kabisa, kwamba Msigwa anapotosha, ila yeye yuko sahihi kwamba mimi nimepotea. Lakini swala la pili, wakati anazungumza akaambia vijana wetu wawe makini sana kwenye mitandao kuichafua serikali, hatutawavumilia. Kitu ambacho mimi kimenitilia shaka. Watekaji walikuwa wananiambia mimi naichafua serikali, inatumika na mabeberu, na yeye anaenda kuzungumza swala hilo hilo bungeni. Kwa mimi namsuspect naibu waziri kwamba anawajua mimi walioniteka. Sasa nini kifanyike? Kama Mheshimiwa Rais hawa watu walionifanyia hivi hana mahusiano nao au haungani na kauli aliyoitoa naibu waziri bungeni kuhusiana na utekaji wangu, basi amfute kazi, amuondoe, kwa sababu kuna mahusiano kati ya maelezo yake na maelezo aliyokuwa ananipa watekaji. Kwa hiyo naye namtilia mashaka kwamba anawajua walioniteka. Kwa mimi ninachoweza kusema kwamba namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Naendelea kupata matibabu, sijakaa sawa. Bado nina shida kwenye jicho la kushoto, bado nina shida ya miguu na baadhi ya maeneo. Naendelea kupata matibabu nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo nao, kwa kumalizia, niwaombe tu tuendelee kupambana kwa wenzetu ambao hawapo, akiwepo Azory Gwanda, Beni Saanane pamoja na Simon Kanguye. Ile nguvu mlioitumia dhidi yangu tuigeuzie kwa wale watu. Nawashukuru sana. Pamoja na majeraha yanatokana na nini? Nianze na magari. Kwanza, gari moja ambayo mimi niliiona ilikuwa ni Land Cruiser Hardtop ambayo niliona upande wa ubavu ambao niambia upande wa bavu huwezi kuona number plate. Gari ya pili nimekuja kusense wale watu wengine waliokuja kuongeza nguvu kwamba kutokea kwenye ile gari ya kwanza. Umeona? Na baada wao kuzungumza kwenye simu wakati kwenye gari kwamba kuna gari kama inatufuatilia, pigie dereva wa nyuma ili tuweke kati tuone kama ina safari zake au inatufuatilia.
Lakini kinachothibitisha kwamba gari moja ilikuwa na number plate nyingine haina ni majirani sasa. Kwa sababu kumbuka majirani walichukua muda mwingi wa wao kuangalia matukio na namna ambavyo tunaondoka pale. Kwa wale majirani ndio walisema gari moja ilikuwa na number plate, nyingine haina. Na kutokana na uoga, kama mnafahamu tukio langu lilitokea kibabe sana. Kuna baadhi ya majirani wana namba ile gari lakini wanaogopa kabisa. Yaani wewe mwandishi uwe nini umefika pale hawezi kutaja. Kutaja issue yangu wanaogopa kabisa. Kwa wengine baadhi yao wanajua mpaka namba ile gari moja. Alafu majeraha mengine haya sasa ambayo mimi nimekuja ameuliza swali kwamba haya majeraha unahisi yanatokana na nini? Kwa mfano kama mgongoni, wengine wanasema kama nilikuwa nachomwa kwa sababu nyama ilikuwa kama imeumuka. Wengine wanasema kama nilikuwa napigwa na kitu fulani kama cha ubapa sijui, kwa hiyo kukuona hizo hivyo. Alafu miguuni kwenye misuli ya miguu huku inaonyesha nilikuwa napigwa na kitu fulani. Maana yake nilazwa kifudifudi. Nilikuwa napigwa na kitu fulani hivi kama rungu au kitu kingine chochote. Asante.
Sawa. Maswali mengine ya tuna watu wawili. Nafikiri atakuwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.